Tuna mkutano mkuu. Kwa hiyo tukifika pale, maana yake wanachama kwanza tutakuwa tumeigusa serikali kwenye kupata mawazo na mwongozo, lakini pia tutakuwa tumewagusa wanachama kupitia matawi yao kupata pia feel, look and feel ya mabadiliko tunataka kuyafanya. Tukienda kwenye mkutano mkuu tunakwenda kupata baraka na mwongozo na decision ya wanachama. Tukimaliza mkutano mkuu, hatua inayofuata sasa ni hatua ya implementation ya kile ambacho wenye timu wamekiamua. Kwa hivyo nimekutolea hii ratiba kamili uione. Kazi kubwa imefanyika ndani ya ofisi. Baada ya hapo sasa tunakwenda nje kwa ajili ya kuwafikia wanachama wetu.
Na kulikuwa na swali lingine pia nichukua ufafanuzi wako kuhusiana na maombi ya wachezaji wa zamani ambao nafikiri baadhi yao pia walijumuishwa katika kamati ya ufundi wakiomba kocha Mwambusi aachie timu mpaka mwisho wa msimu na upate muda wa kufanya mchakato kumpata kocha mpya, wakidhani pia ukizingatia mfano ajira ya kazi, alikuwa ni kocha mzuri, lakini kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinamwangusha, mojawapo ni kuweza kuihandle pressure timu kubwa kama Yanga. Kuna wakati inawezekana kutokana na background yake hajawahi kufanya klabu za aina hiyo. Umelipokeaje hilo?
Tumeconduct vikao kadhaa vya kamati hiyo unayosema, kamati ya ufundi ambayo pia ina watu experienced. Mzee wetu Mzee Sande Manara ni mjumbe wa hiyo kamati, mwenyekiti wao wa hiyo kamati. Mzee wetu Kanali Kipingu ni mjumbe wa hiyo kamati, na watu ambao ni former players pia wapo kwenye hiyo kamati. Tumefanya vikao navyo kupitia secretariat yetu pamoja na wadhamini katika kudiscuss in details jinsi gani tunajenga benchi letu la ufundi. Kupitia hapo tulifanya shortlist ya makocha ambao tunawataraji watakuja kutusaidia. Tulikuwa na zaidi ya makocha 30 na tuliweza kupitia ambao waliomba na wamependekezwa with different resources kupitia katibu wetu, kaimu katibu wetu.
Ambao waliomba ama wenyewe wamependekeza?
Mapendekezo yote yalikuwa centralized kupitia kwake, walioomba na ambao tulikuwa tunawafikiri wanaweza kutusaidia. So tumefanya vikao kadhaa vya kupitia CV zao kila mmoja na kuangalia mafanikio yao, mahali walipopita, historia yao makocha na vitu vingine. Lakini tumekwenda further na kupunguza wale ambao tulioona hawata fit kwenye mfumo wetu au hawana qualifications zinazoweza kutusaidia. Na baada ya hapo ya process ya kuendelea sasa kuwa analyze hao wachache waliobaki inaendelea. Kwa hivyo Mwalimu Mwambusi kama alivyotambulishwa na mwenyekiti wetu ni caretaker. Caretaker ni mwalimu ambaye anakuja kuichukua timu kwa ajili ya kuihudumia katika kipindi ambacho hakina limit ya muda. Sio contract ya mwezi mmoja au contract ya mwaka mmoja. Ni mwalimu ambaye anakuja kutake over katika kipindi hiki. Kwa hiyo mpaka hapo tutakapopata kocha mkuu, inaweza kuwa ndani ya kipindi hiki, ndani ya kipindi hiki cha ligi au nje ya kipindi hiki cha ligi, Mwalimu Mwambusi atakuwa pale kuihudumia klabu yetu ya Yanga.
Lakini Mwambusi mkimpata kwa mechi ambazo zimebakia anaweza akapata wakati mgumu wa kuanza upya.
Unajua hakuna wakati mgumu wa kuanza. Wakati wote mahali ambapo utakapopewa majukumu mapya lazima kuna ugumu wake. Hiyo haikwepeki. Umlete leo huyo mwalimu mpya, same difficulties atakazozipata kama mtu mpya, na ukimleta next season same difficulties atazipata kama mtu mpya. Kwa hiyo hatuwezi kukimbia ile difficulties ya mtu yoyote atakapokuja kwenye mazingira mapya. Na sisi kwetu tuliona pia kuna umuhimu wa kumpata mwalimu mapema, aje aangalie situation ilivyo. Tunataka tuijenge timu yetu, hopefully mwakani tutashiriki mashindano ya kimataifa. It's an ideal mwalimu akaja mapema akaangalia kitu gani kinaendelea, kama kuna mapungufu in terms of technical bench yake, kama kuna mapungufu kwenye upande wa wachezaji, na ili atuvushe katika hiyo level tunataka kwenda, ni vyema akaja mapema mwalimu kwa ajili ya kufanya hiyo analysis yote. Kwa hivyo hatupotezi presence ya mwalimu Mwambusi kwa sasa, lakini pia hatusahau kwamba tuna majukumu makubwa next season. Na mgeni utakapomleta, umlete leo, umlete kesho, zile difficulties atakazoziface leo ni sawa na atakazoziface kesho.
Na kwenye mchakato mpaka sasa hivi wamebakia walimu wangapi ambao wamepelekwa benchi?
Naweza kusema wako watatu ambao mpaka sasa wako katika level kubwa, kwa sababu ukisha shortlist mtu Inabidi uanze kufanya naye communication, ujue mahali alipo, contract zake alipokuwa, maslahi yake binafsi, uwezekano wa upatikanaji wake. Kuna mtu anaweza kuwa ana timu anaihudumia kwa sasa, lakini tumemwona anafaa. Je, anaweza kupatikana wakati gani? Na let's say ameamua kuacha kazi huku alipo ili aje kuihudumia Yanga, itachukua muda gani? Gharama zake zikoje? Maslahi yake binafsi yakoje? It's sort of a discussion which is more detailed. Kwa hivyo shortlist peke yake haitoshi kusema kwamba leo huyu ameshapatikana basi kesho anakuja. Kuna hatua zinafuatwa hapo.
Kwa upande wa Saido, alikuwa na majeraha baada ya mechi kadhaa tumemuona akicheza kwa muda mfupi baada ya kupata majeraha, lakini ikaita timu ya taifa ya Burundi. Imeleta mkanganyiko kwamba kwa nini kama wamiliki wa mchezaji msiombe kwamba apate muda zaidi ya kukaa fit kuliko ni kujumuisha timu ya taifa ambako anaweza kutumika akiwa bado hajakuwa fiti kwa kiwango cha juu na kupata majeraha mengine, ama kama timu mmefanyia vipimo na mmeridhika kwamba anaweza kutumika kwa sasa.
Kwanza lazima tu admit katika hali ya kawaida wachezaji obligation ya national team haiwezi kukwepeka. Timu za taifa haiwezi kukwepa obligation zao. Kitu kikubwa ni kwamba kuangalia conditions za mchezaji. Kuhusu Saido alipata majeraha na majeraha hayo ameweza kuyahudumia akiwa, nitakuchukua tu historia ndefu, aliweza kuumia mechi za nyuma, lakini aliweza kushiriki kwenye mechi zetu nyingi ikiwemo mechi ya Sumbawanga alikuwa ameumia lakini akashiriki, ikiwemo mechi ya Zanzibar ya fainali dhidi ya Simba kwenye Mapinduzi Cup alikuwa bado ana maumivu na alishiriki pia kwenye hiyo mechi. Lakini niseme tu baada ya hapo tukaona tuna haja sasa ya kumpa proper recovery, lakini pia matibabu. Na baada ya hapo aliomba kwenda Burundi kwa ajili ya kushiriki kwenye matibabu hayo, wakati huo ligi ikiwa imesimama. Kwa hivyo kwa nafasi hiyo ilikuwa ni nzuri kwake kwenda kupata matibabu mazuri, lakini mchezaji ambaye ni very high profile player, mchezaji anayejitambua afya yake, lakini pia anajitambua kwenye mahitaji anayoyataka ili arecover vizuri. Kwa hiyo kuitwa kwake kwenye national team ya Burundi ni baada ya kupona na kuanza mazoezi. Haimaanishi analazimika kucheza akiwa mgonjwa. Tunaamini Saido ni mchezaji high level, hawezi kurisk kucheza akiwa bado hayuko fit. Lakini
Riski akiwa Yanga.
tunasahau pia kwamba Dickson Job, mchezaji wetu wa timu ya Young Africans, alikuwa na majeraha alivyoitwa national team, na tulimsajili kwenye dirisha dogo akiwa na majeraha. Baada ya hapo tukamhudumia na akapona, lakini aliitwa kwenye national team ya Tanzania. In that regards, it's the same situation kwake. Recovery yake imefanyika akiwa kwetu na baada ya hapo amepona, ameitwa national team. Lakini wote tunayo taarifa ya kwamba Dickson Job alishiriki kwenye mechi ya timu ya taifa ya Tanzania tulivyocheza nchini Kenya, mechi ya kirafiki. Wewe unafahamu hicho kitu pia. Lakini hivi leo Dickson Job katika safari ya kuelekea Equatorial Guinea hajajumuishwa kwenye timu. Kwa hivyo tuna intervene pia kama timu kuhakikisha kama mchezaji wetu hayuko 100% fit hataweza kutumika kwenye national team. Lakini hatuna uwezo wa kumzuia mchezaji kwenda kushiriki kwenye national team atakapokuwa anahitajika. Kwa hivyo same thing to Saido, hatatumika kwenye timu yao akiwa hayuko fit, na kama akiwa fit atatumika. Same applies kwa Dickson Job, aliweza kutumika baada ya kuwa amepona, ameweza kutumika kwenye mechi ya kirafiki, lakini kwenye mechi ambayo tunahitaji aweze kutoa 100% na hana match fitness ameweza kuwa dropped, na sasa hivi Dickson Job amerudi Dar es Salaam kwa ajili ya kujiunga na wenzake kambini. Kwa hivyo kama club tunafuatilia wachezaji wetu kujua position zao za afya na kujua uwezo wa kushiriki. Kama atashiriki akiwa 100% yes, kama sio 100% hatutaruhusu ashiriki.
Na Karim Kamo,